Na dada, na jana tu kabla niingie ndani nisherehesha shughuli hii kutoka hapa Karura, nikawa nimehudhuria staftahi ya mapema sana asubuhi, nikamuwai nahodha wa Kenya Pipeline, mabingwa wa ligi kuu upande wa kinadada hapa nyumbani. Huyu ni Rose Magoi, nikasema naye mawili matatu, tusikie alisema nini.
Rose Magoi, nahodha Kenya Pipeline, mwanzo imekuwa safari aina gani kuendea taji na kuifunga KCB seti 3-1?
Kwetu kwanza nafurahi, nashukuru Mungu tulianza vizuri, ingawaje kulikuwa na changamoto, but kwa sasa tuko wazuri, ndio maana tulilaza timu ya KCB.
Na mmekuwa na msimu mzuri, hamjapoteza mechi yoyote.
Hatujapoteza, lakini katika hali ya kucheza lazima kukuwe na challenges, but we thank God.
Angalia mnakwenda katika klabu bingwa Afrika, tutarajie nini?
Kushinda ndio tunatarajia.
Tutafanya nini ndo mpate ushindi?
Kwa sasa hivi timu yetu ya Kenya Pipeline tuko sawa. Players we are ready. That's why tuko na uwezo wa kusema tunataka kushinda.
Angalia mkiwa hapa nyumbani, mwisho mmeshinda kombe ilikuwa mwaka 2017 kule Makande. Mara hii mmekuja tena mkashinda ubingwa. Mlifanya nini katika hii kampeni yote hadi kuendea taji?
Bidii tu, tulifanya bidii na tulichanganya players senior na junior, tumegel. I think imefika wakati wetu wa kurudi tena kushinda.
Coach Paul Gitau, coach wa aina gani?
Coach mzuri sana, ametusaidia, ako na uwezo wa kutengeneza wachezaji vizuri.
Amesema kwa vyovyote katika mashindano ya Afrika mtakuwa mko fainali. Unaona likiwezekana?
Linawezekana kama coach mwenyewe amesema, kumaanisha ameona vizuri, tutaweza.
Kenya Pipeline imewapa milioni 1.2. Inamaanisha nini?
Tunashukuru sana Kenya Pipeline, sio milioni 1 peke yake. Pipeline imekuwa kampuni mzuri kwetu sisi wachezaji, tunajivunia. Hii tu imekuwa breakfast, but kila wakati Pipeline wanatulipa vizuri na tunashukuru sana management ya Kenya Pipeline.
Rose, ukiangalia volleyball ya kina dada hapa nyumbani, unaona tunapiga hatua kubwa kijumla tu, si Pipeline tu, yani kijumla tu, maana wewe pia umekuwa katika volleyball kwa kipindi kirefu.
Tuko mahali so kidogo tumerudi chini kama national team, but kulingana na players wadogo wame join in, I'm sure watarudi mahali wamekuwa.
Asante. Kila laheri kabisa.
Weka pembeni yake Rose, baadaye nitakuwa namleta kocha wake mkuu ambaye ni Paul Gitau, pia nilisema naye.